Kwa hiyo matibabu yanaendelea, matibabu yanaendelea. Na ningependa kuzungumza jambo dogo kuhusiana na mipango ya kumpeleka nchi za nje zaidi kwa ajili ya matibabu, maana zimezungumziwa na watu wengi. Nyingine zikiwa za kupotosha, nyingine za kuvuruga tu, labda nizielezee kidogo. Zimekuwepo juhudi nyingi, kwanza za viongozi wa chama, za wapenzi wa chama, za wanachama wetu walioko nchi za nje na Watanzania wengine tu wenye mapenzi mema, za kufikiria wafanye nini kusaidia matibabu ya Lissu. Kwa kuwa kuna pressure ya kumpeleka katika nchi tofauti sita. Pressure ya kwanza, kuna kundi lilitaka Mheshimiwa Lissu apelekwe South Africa. Kundi lingine likataka apelekwe India. Kundi lingine la Watanzania wanaoishi Belgium wakaofa kwamba tuleteni huyu mtu Belgium, tutaangalia namna ya kumsaidia. Kundi lingine likawa linashughulika kumpeleka Ujerumani. Kundi lingine Uingereza na kundi lingine Marekani. Lakini makundi yote haya yalifanya kazi na hakika kabisa kabisa kwa nia njema, kila mmoja akifikiria la kwake, na bahati mbaya vyombo vya habari vikiandika taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini mmerekodi na mmeripoti. Lakini juzi tarehe 20 mwezi wa 9 tulifanya kikao kikubwa cha kuevaluate hali ya mgonjwa tangu amefika hadi tarehe 20, ni nini kimeendelea na ni nini kifanyike baada ya hapo. Kikao hicho kilishirikisha mimi kama kiongozi mkuu wa ile timu ya upande wetu wa chama, pamoja na katibu mkuu Dr. Mashinji ambaye naye ni daktari, alishiriki na madaktari wenzake kule Nairobi, pamoja na familia ya Mheshimiwa Lissu kwa maana ya kupewa dada yake, kaka yake na mke wake mwenyewe. Tulikutana na hii timu ya madaktari kuevaluate sasa hali ya mgonjwa ikoje. Na ndio ilionipa nguvu ya kuja Dar es Salaam baada ya madaktari kutuhakikishia kwamba sasa hali ya Mheshimiwa Lissu sio tena ya kutishia maisha yake, lakini bado ni mgonjwa sana. Hawezi kusafirishwa nje ama kutikiswa kwa njia yoyote katika kipindi hiki. Kwa hiyo mpango wowote wa kumuondoa Nairobi kumpeleka nchi yoyote nilizozitaja hapa hautakuwepo mpaka hapo madaktari watakaposema sasa huyu mtu anaweza akasafirishwa. Lakini madaktari wametuhakikishia kwamba wana vifaa, wana dawa, wana uwezo na wana utaalamu wa kukamilisha awamu ya pili ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Naomba nifafanue. Awamu ya kwanza ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu ilikuwa ni kumstabilize Dodoma ili aweze kufikishwa kwenye hospitali rasmi. Awamu ya pili ambayo ni Nairobi Hospital ilikuwa na kazi ngumu ya kuokoa sasa rasmi maisha ya Mheshimiwa Lissu na kutibu na kumoperate maeneo yote yale ambayo alikuwa ameumizwa na kumrudisha katika hali ya utimamu wa kutoka hospitali. Na hili daktari wa Nairobi ametuhakikisha kwamba atatoka hospitali akiwa salama, labda pawepo mpango mwingine wa Mwenyezi Mungu. Awamu ya tatu ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu yatahusu kitu ambacho wenzetu wanaita rehab au rehabilitation. Kwa namna alivyoumizwa, kwa namna alivyopitia ile trauma, kwa namna ambavyo viungo vyake vingi viliathirika, atahitaji mazoezi, atahitaji mambo mengi ya kumrehabilitate, na hili litakuwa ni long term, litachukua muda mrefu kidogo. Linaweza sasa ndio hapo tutafikiria wakati huo ukifika, huyu mtu aende wapi? Aende Marekani, aende Uingereza, aende Ujerumani, aje nyumbani. Itategemea mazingira ya wakati huo. Lakini wakati huo itakuwa ni jambo linalomrudisha katika utaratibu wake wa kawaida wa kimaisha baada ya kuwa amepitia majeraha makubwa na trauma kubwa kama ambayo wote tunaijua. Kwa hiyo kwa awamu ya pili matibabu yataishia Nairobi. Kama patakuwa kuna lazima katika hizo hatua za baadaye, basi hizo zitafanyika kutokana na ushauri wa madaktari. Kwa hiyo baada ya kikao hicho, kwa kweli kikao hicho kilizungumza kwa kina sana kuhusu swala la ugeni, maanake Mheshimiwa Lissu anapata wageni wengi sana Nairobi, wageni kutoka nchi mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi mbalimbali Wa taasisi mbali za kisheria, taasisi nyingine za haki za binadamu, kumekuwa kuna ugeni mkubwa sana katika hospitali ile. Kwa hiyo kile kikao chetu cha tarehe 20 kiliamua sasa kuomba familia na chama visitishe kabisa ziara za kumtembelea Mheshimiwa Lissu ili abaki katika ICU ambayo ni fully sterilized, watu wasimuingie wala kumsumbua, aweze kupata quick recovery. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya ugeni. Ndugu zangu wa Tanzania, kulikuwa kuna concern kubwa sana kuhusu usalama wa Mheshimiwa Lissu, na tuliutaka uongozi wa hospitali ya Nairobi utambue sensitivity na ulazima wa usalama wa ziada kwa Mheshimiwa Lissu. Nipende kusema tu tunawashukuru sana wenzetu, walielewa hofu yetu na wametoa ulinzi wa ziada sana kwa ajili ya Mheshimiwa Lissu, masaa 24 ndani na nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu yuko chini ya ulinzi mkali sana, na hili lilifanyika kwa ajili ya hofu inayotanda na iliyotanda kwa halali kabisa ya nani walitaka kuondoa maisha ya Lissu, na hawa watu hawakukamilisha kazi yao, na hawa watu wana unyama ambao hawatasita kutekeleza kama tukiwapa nafasi hiyo. Kwa hiyo nipende tu kusema swala la usalama Nairobi Hospital limeimarishwa sana ndani na nje masaa 24, na tunashukuru sana hospitali ya Nairobi kwa utaratibu ambao walitukubalia na kuutekeleza.